Leo niko na somo linaitwa Tambua Nyakati Tunazoishi.
Yes.
Tambua nyakati tunazoishi.
Amen.
Wewe ambaye umekuja uko na changamoto, amini kila kitu kishafanyika.
Yes. Amen.
Kabla sijaomba jambo lishakuwa.
Yes. Amina.
Kama ni mgonjwa, usiwaze itakuwaje juu ya uponyaji, unapona leo.
Amen. Yes. Amina.
Amen.
Amen.
Jua nyakati tunazoishi.
Yes.
Roho Mtakatifu, mimi nipotee uonekane, nikae chini uinuke, ninyamaze useme. Wajua watu hawa vizuri kuliko mimi niwajuavyo. Hivyo basi tumia hichi kinywa, tumia na mikono hii, nakupa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, nitumie kwa ajili ya mapenzi yako Bwana. Kwani katikati ya watu hawa yamkini kuna mwenye maswali, yamkini kuna mgonjwa, yamkini kuna mtu anajiuliza maswali mengi. Lakini Mungu, kwa sababu unawajua, basi mapenzi ya mwanadamu yavunjike, mapenzi yako yasimame. Akili za kibinadamu zivunjike, akili za kiungu zisimame. Katika jina la Yesu. Na ubomoa ukuta wa kishetani ambao ibilisi anaweza kusimamisha ili kuzuia neno lako watu wako wasilielewe. Ninausambaratisha. Na watu hawa na wazungushia wigo wa damu ya Yesu, kwamba watalielewa neno na litaleta matunda kwenye maisha yao. Masikio yao ya rohoni yafunguke, macho yao ya rohoni yafunguke, na wakaelewe kwa jina la Yesu. Watu wote sema amen. Tambua nyakati tunazoishi.
Yes.
Leo naomba unisikize vizuri sana.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu atayafanya.
Yes.
Tambua nyakati tunazoishi.
Amina.
Nyakati tunazoishi, jambo la kwanza ni siku za mwisho.
Yes.
Wasiooa na kuolewa sema, mchungaji, ni siku za mwisho.
Siku za mwisho hizi.
Inawezekana ukaolewa au usiolewe, tukawa tumeondoka.
Amen. Kabisa.
Sasa naomba unisikilize yafuatayo.
Amen.
Nataka unisomee kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10.
Yes.
Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Tuko nyakati ambazo tunahitaji neema ya Mungu. Yes. Soma
Sura ya 3 mstari.
wa 10. Sura ya 3 mstari wa
Yes. Maandiko yanasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
na watoto wa Ibilisi nao.
na watoto wa Ibilisi nao.
Mtu yeyote asiyetenda haki
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
wala asiyempenda ndugu yake,
Yes.
wala hapo, wala asiyempenda ndugu yake.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema tambua nyakati tunazoziishi?
Yes.
Biblia inasema watoto wa Mungu wanajulikana na watoto wa Ibilisi wanajulikana.
Amen. Amen.
Lakini kosa au changamoto tulio nayo ni ngumu sana kumbaini mtoto wa Mungu kikamilifu kama hakuna roho wa Mungu, au kumbaini mtoto wa Ibilisi kikamilifu kama hakuna mwana wa Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu dunia ya sasa tunayoishi, kuna watu wana maumbo
Yes. Amen.
lakini huwa sio watu.
Amen.
Naomba mnisikize leo. Kuna watu wana maumbo, wana miili, lakini sio watu.
Amina. Amen. Yes.
Na tutaangalia kimaandiko.
Amina.
Na ndio maana akasema utambue nyakati tunazoziishi. Na ndio maana sasa leo
Yes.
wana wa Mungu wanakutana na upinzani mwingi kwenye ndoa, kwenye biashara, hata kumtumikia Mungu wanakutana na upinzani.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Kwa kuwa kuna wana wa Ibilisi, na hao wana wa Ibilisi Biblia haijasema wako mbinguni, inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Maana yake tuko nao hapa hapa.
Hapa hapa kwetu.
Sasa naomba nisikize leo, kuna mahali inaelekea, kuna kitu takielewa.
Yes. Amina.
Kumbukeni vizuri kitabu kile cha Ayubu.
Yes.
Ayubu Biblia inasema hivi, kuna siku wana wa Mungu wakaenda kujihuzulisha kwa Mungu na Ibilisi naye akaenda.
Yes. Amen.
Kwa nini amejihuzulisha? Anataka kuelewa ahadi za watoto wa Mungu, anataka kuelewa mipango ya watoto wa Mungu ili aweze kuizima.
Yes. Amen.
Sasa naomba unisikilize. Anaposema watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Leo nikikuuliza kwa mfano, nikiuliza mtu hapa, unajua watoto wa Ibilisi?
Yes.
Huwezi jua. Huwezi kuwajua. Na huwezi kuniambia huu ni mtoto wa Ibilisi.
Yes.
Ila anaweza kukuuliza unajua mtoto wa Mungu, ukasema ndio, ukampoint mshiriki uliyekaa naye pembeni. Kumbe inawezekana amevaa ngozi ya kondoo, lakini sio kondoo.
Kabisa. Amen.
Tuko sawa eh?
Amen.
Okay, sasa usinikoti vibaya. Ninatoa mifano. Kwa mwanzo ukasema huyu ni mwana wa Mungu.
Mm. Yes.
Lakini ukweli ni kwamba kama wana wa Ibilisi wapo na wana wa Mungu wapo, wote ni watoto.
Mm. Amen. Wapo. Yes.
Na ndio maana sasa hizi nyakati za mwisho tunazomalizia kuishi duniani, unaona matukio yalivyo ya hovyo, yalivyo makubwa, yanavyoshamili.
Mm. Amen. Yes. Mm. Amen. Amen.
Lakini mimi naweza nikasema unaweza ukabahatisha kwamba huyu ni mtoto wa Ibilisi.
Yes. Mm. Yes. Amina.
Juzi nikasema hauwezi kukutana na mtoto aliyezaliwa na mama yake amevaa t-shirt hapo ukasema ni mwana wa Mungu.
Mm. Amen. Hapo.
Amevaa t-shirt barabarani.
Yes. Eh.
Kwa nje ni mtu, lakini kwa ndani sio mtu.
Amina. Mm.
Na hii dunia hata sasa tunayoishi, wana wa Mungu hawaelewi.
Amen.
Na ndio maana wanakwazwa sana
Amina. Yes.
na ndugu na jamii, ila wanawaza aliyenikwaza ni bibi, lakini anaweza kawa mwili kwa nje ni kama bibi, lakini ndani sio bibi kamili, ni mtoto wa Ibilisi.
Mm. Amen. Yes. Amen. Mm, mm. Amen. Kabisa. Amina.
Anaweza kawa kwa nje ni rafiki mzuri, lakini kwa ndani ukweli sio rafiki.
Amen. Yes. Amen. Mm.
Wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri,
Amina. Amen.
na wote tunaishi kwenye ulimwengu huu.
Mm.
Kumbuka hapo zamani wana wa Mungu walikuwa ni malaika watakatifu, ndio waliokuwa wanaitwa wana wa Mungu.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sisi kupata neno wana wa Mungu imetokana na pale Yesu alipokuja akasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yes. Mm. Amen. Yes. Amina. Amina.
Hao ndio wamwaminio. Kwa hiyo hapo mwanzoni tunaitwa wana wa wanadamu,
Yes. Mm. Amen. Eh.
ila malaika walikuwa wanaitwa wana wa Mungu.
Amen. Wa Mungu. Yes.
Sasa wana wa Mungu ni wale watendao haki na wana wa Ibilisi ni wale watendao mabaya.
Amen. Mm. Yes. Amina.
Sasa kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, wana wa Mungu, Biblia inasema siku moja wakawaona binti za wanadamu, wakaona wasichana wa kibinadamu.
Yes. Mm. Yes. Amen. Mm. Amen.
Umeona eh?
Yes.
Wanaona nani? Watoto, ila sio wana wa Mungu.
Mm.
Watoto gani?
Amen. Mm.
Wana wa wanadamu.
Amina.
Biblia inasema wakajitwalia wake waliowataka.
Mm. Yes. Amen.
Ndio chanzo cha kusikia majitu, wanefili, ndio imeanzia pale.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu jitu,
Amina. Yes.
wale majitu ni mbegu ya malaika walioasi na mbegu ya binadamu vilivyochanganyika vikazaa majitu.
Mm. Amen. Mm. Amina. Yes. Amen.
Na hao watu ndio waliokuwa watu makatili, na hao ndio waliosababisha dunia ya kwanza ikafutwa kwa maji.
Yes. Amina. Eh. Yes. Amina.
Nashangaa tu mtu mmoja alicholopoka, yule jamaa aliyekutana na Daudi, Goliati wa Gati, jitu kubwa, ni mbegu ile, sijui ali escape vipi ile gharika, lakini baadaye anaonekana Goliati mtu mkubwa, na inasemekana alikuwa na kaka zake, ndugu zake watano
Mm. Mm. Goliati. Yes. Hapo. Mm. Yes. Amina.
walikuwa ambao hao walikuwa wamesalia.
Yes.
Sasa hawa wana wa Mungu walipochukua wana wa wanadamu, yani malaika walioasi, wakazaa
Mm. Yes. Amen. Mm.
majitu.
Amina.
Tuko sawa eh?
Amen.
Walipozaa majitu wanaitwa wanefili, majitu, wana wa Anaki.
Yes. Mm. Amen.
Lakini hii ni changamoto iliyotokea wana wa Mungu kuchukuana na watu ambao sio sehemu yao kuchukuana nao.
Yes. Amen.
Walipo join pamoja, kukatokea mbegu nyingine ambayo sio ya kawaida.
Yes. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa nisikilize. Leo hii na hichi ninachokuambia, ukijaribu kufanya utafiti utaniamini mimi nakuambia ukweli.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Nakwambia ukweli.
Amen.
Duniani hapa kuna mambo ni ya ajabu kuliko unavyofikiria.
Yes.
Na duniani hapa kuna watu sio watu.
Yes. Amen.
Na duniani hapa kuna watoto wanaishi na baba zao na mama zao, ila sio watoto wa hao watu.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Huu ulimwengu umeenda mbali.
Yes.
Ni maajabu tu kwamba mlokole akibaki katika ulokole wa kawaida atachanganyikiwa na kuumia.
Amina.
Kuna watu ambao wanaishi na watoto sio wao.
Yes. Amina.
Wengine ni watoto ambao nusu shetani nusu mtu.
Amen. Hapo.
Tutaangalia maandiko.
Yes.
Na ndio maana sasa tunavyosogea mbele, uharibifu unakuwa mkubwa duniani.
Amen. Yes.
Na haya masaa haya ndio kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa eschatology, habari za siku za mwisho, ndio tuko karibu kabisa mlangoni mwa kanisa kuchukuliwa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Na ndio maana sasa kanisa sasa hivi naongea linapita kwenye mtikisiko, sio kuimba kama upepo hivi, lakini mtikisiko wa kanisa, mtikisiko wa kiimani, mtikisiko wa kumpenda Mungu, mtikisiko wa shauku ya Mungu.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
Kwa kadiri unavyokwenda mbele unazidi kushuka.
Amen. Hapo.
Ile kiu ambayo wanasemaga watu vibe la kumpenda Mungu, watu wanavyosogea mbele, wanavyokwenda mbele inaisha.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Kwa nini? Uovu umekuwa mkubwa sana duniani, maasi yamekuwa makubwa sana duniani, na mbaya zaidi, wana wa Mungu wako ndani ya Kristo.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Naomba unisikize, wako ndani ya Kristo, lakini tukiwa ndani ya Kristo huwa tuna tabia ya kuona nje.
Amina. Amen. Yes. Amen.
Hapa mimi niko ndani, lakini naziona nyumba zile pale.
Amina. Yes.
Kadhalika wana wa Mungu wako ndani ya Yesu, ila wakiwa ndani wanaweza kuona duniani.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Sasa kwa sababu ya mambo ya kiulimwengu yanawatikisa mpaka wana wa Mungu wanatamani kutoka ndani ya Kristo kuendea ulimwengu.
Yes. Amen. Amen.
Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu wanaona yaliyo nje, wanatamani kwamba yangekuwa yao.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wanatamani?
Yes.
Ulimwengu tunavyosogea, shetani anaupaka lipostiki, anaupaka wanja, anaupiga shedo.
Amina. Yes. Amen.
Kwa hiyo ukiuangalia ulimwengu ukiwa ndani ya Kristo, ukiuangalia wenyewe una tabia ya kuvutia, lakini wanaofanya hivyo sio wana wa Mungu, ni wana wa Ibilisi, ili at least au ikiwezekana awatoe walio ndani kuwapeleka nje.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amina. Amen. Yes. Amina. Hapo hapo.
Na ndio maana sasa,
Yes.
unajua kuna Wakristo wanaacha wokovu saizi.
Amen. Yes. Wapo, wapo, wapo.
Eh? Kwa hiyo kuna watu wanaacha wokovu.
Wapo.
Yaani alikuwa ndani ya wokovu, anaona ana waste time, anarudi duniani.
Yes. Amina.
Mimi nikasema afadhali nife kabla sijawa hata mzee kuliko nife niko nje ya Kristo.
Yes. Amina.
Na nikamwambia Bwana, na ikitokea nawaza kukuacha, yani kabla sijakuacha uhai wangu upotee kuliko niwe ndani halafu niende nje.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Biblia inasema ni afadhali mimba iliyoharibika kuliko aliyezaliwa akakaa ndani ya Kristo akavutwa na ulimwengu akaenda nje.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa nini naongea hichi? Nilitoa prophecy juzi, nikaona Wakristo ambao wana give up, lakini nikaona limitation kwa habari ya miaka miwili kuondoa uhai wao.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa wana wa Ibilisi tunaoishi nao wanaongea kama watu.
Yes. Amina.
Ndio maana siku moja Yohana alivyokuwa anabatiza, Biblia inasema kuna kundi la watu likamjia ili awabatize.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Akawaambia, enyi wazao wa nyoka, wana wa Ibilisi, ni nani aliyewaambia muikimbie hasira ya Mungu itakayokuja?
Amen. Yes. Amen.
Lakini waliokuwa wanaenda kwenye ubatizo ni watu walikuwa wanaenda.
Yes.
Sasa watu kama hawa ni hatari sana ukiwa katikati yao, maana ni rahisi kukuletea ushawishi wa kuona hata Yesu hafai.
Amen. Amen. Yes. Kabisa.
Halafu tuko karibu kunyakuliwa.
Yes.
Mwambie tuko karibu kunyakuliwa.
Tupo karibu kunyakuliwa.
Mwambie tuko karibu kunyakuliwa.
Tupo karibu kunyakuliwa.
Mimi nakwambia ukweli mwanangu, nisikilize vizuri.
Yes.
Fanya kazi zako safi kabisa. Tafuta fedha safi.
Amen.
Weka wanja safi.
Yes.
Lakini nisikilize.
Mm.
Kama Mungu aishivyo, Yesu amefika.
Yes.
Yesu amefika malangoni.
Yes. Makofi yako wapi na vigelegele?
Kama Mungu aishivyo, Mungu amefika malangoni.
Yes.
Uovu unavyoendelea, Biblia inasema kama siku zisingalifupishwa asingeokoka hata mtu.
Amen. Mm. Yes.
Na ndio maana nikasema kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuongea, kuhubiri Injili, watu wasiwe na uzuru.
Yes. Amen.
Na kinachofanyika saizi, ndio maana utaona hata makanisa sasa hatufanyi mikutano.
Yes.
Kwa nini? Ni gharama.
Yes. Yes.
Sasa ni gharama. Kwa nini ni gharama?
Mm. Mm.
Tunawaza kuhifadhi mihela mifukoni.
Yes.
Yaani unaona kutoa 500,000 kusapoti Injili ni kazi.
Yes.
Bora niweke kitita, halafu kwa taarifa yako kuna nabii umetoka. Kuna siku namwamini sana prophet alikuwa anatufundisha mambo fulani. Alikuwa anasema kuna siku system bank italeta shida duniani, na hiyo ni hakika.
Yes. Amen. Amen.
Namwamini kwa sababu ni mtumishi ambaye nimekuwa naye kwa ukaribu sana, anayemcha Mungu na mtu mwaminifu sana, na huo ndio ukweli.
Yes. Amen. Yes.
Sasa mtu hayuko tayari kuhubiri Injili, yuko tayari kuhifadhi fedha kwa sababu ya maisha yake.
Amen. Yes. Amen.
Nikueleze mwanangu, Biblia inasema jiwekeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu havili.
Yes. Yes. Mm.
Kwa nini huu ulimwengu unavyozidi kuharibika unahitaji wana wa Mungu?
Yes.
Ndio maana Mungu akasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, hawatanyamaza usiku wala mchana.
Amen. Mm.
Maanake mlinzi ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu atakiwa akae juu ya kinara.
Yes. Amen.
Mlinzi anakuwa juu ya mnara, anatakiwa aangalie, awe na vitu kama vinne anatakiwa kuwa navyo mlinzi.
Yes. Amen. Mm.
Jambo la kwanza, awe na macho sawa.
Yes.
Jambo la pili, awe na uwezo wa kutembea.
Amen.
Jambo la tatu, awe na uwezo wa kuongea.
Yes.
Jambo la nne, awe na uwezo wa kulinda.
Amina. Eh.
Anatakiwa akae kwenye mnara, ambao wanaotakiwa kuwa kwenye mnara ni wana wa Mungu, akae juu ya mnara ili wawe wangojezi.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Wangojezi wa mji, wangojezi wa nchi, wangojezi wa vijiji, wangojezi hata wa ndoa zao wenyewe, hata wa familia zao wenyewe.
Mm. Amen. Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu mimi nakuambia ukweli,
Mm. Yes.
nisikilizeni, tunazaa watoto, kama hatakuwa wangojezi wataolewa na watu wasio watu.
Amen. Amina. Yes. E, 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 E.
Nisikilizeni tena, kama hatakuwa waombaji, hatutazuia utendaji kazi wa jamaa wa hizi nguvu za kishetani, tutachemka.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amina.
Kwa nini? Shetani anaishi duniani, hayuko mbinguni, yuko hapa.
Amina. Amen. Yes.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, malaika wakapigana na yule nyoka, na nyoka akapigana nao na malaika zake.
Mm. Yes. Amen. Yes.
Biblia inasema akatolewa yule nyoka kule mbinguni, akashushwa hapa.
Yes. Amen.
Aliposhushwa, Biblia inasema mbinguni kukawa na sherehe, wakasema ole wa nchi na bahari, maana yule muovu ametupwa kwenu, Ibilisi audanganyaye ulimwengu wote.
Yes. Amina. Mm. Yes. Amen. Amina.
Nitaka nikushauri uliye ndani ya Kristo.
Yes. Amen.
Ni kweli ukiangalia nje kuna vitu vinatamanisha, ila mimi nakushauri kaa ndani ya Kristo.
Mm, kabisa. Amen. Amina. Makofi na vigelegele yako wapi sasa? Yes.
Okay, nisomee andiko lifuatalo.
Yes.
Hebu tusome ile kitabu cha Mwanzo pale nilikosema yale maandiko. Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 4. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4. Hebu tusome mara moja
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2.
mpaka wa 4.
Maandiko yanasema, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
Ehe. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni nini?
ya kuwa ni wazuri. Wazuri.
Unajua, naomba msikize kidogo.
Yes. Mm.
Nimesema dunia inapambwa, na huku tunakoelekea inapambwa zaidi, inatamanisha zaidi.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Asema hebu endelea.
Yes.
Ehe.
Yes. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ehe. Ehe. Sawa.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu Hebu nisomee kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6.
Ayubu.
Maliza ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ayubu 1:6.
Maandiko yanasema ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walienda kujihuzulisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani na yeye akaenda kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Huku na huku na humo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Umemuona Ayubu mtumishi wangu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Yes.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Acha.
Yes.
Wana wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Walipoenda kujihuzulisha na shetani akafanyeje? Akaenda.
Akajihuzuliza.
Sasa na ndio maana nikakwambia lazima angalia nyakati tunazoziishi.
Yes.
Kuna watu unaweza ukaungana nao lakini si watu salama.
Amen. Kabisa.
Chanzo cha matatizo ya Ayubu
Yes.
si tu yametokea tu, ila shetani alipoenda kujihuzulisha, alivyoulizwa ripoti za Ayubu, alivyotoa ripoti, ndiye aliyeruhusiwa kwenda kumletea changamoto.
Amen. Yes. Amina. Amen. Yes. Amina.
Lakini hapo kwanza Ayubu hana shida, ila Ibilisi akaenda kujihuzulisha pamoja na watu ambao sio wa kwao.
Yeah. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amina.
Mwambie mwenzako ishi kwa makini. Mwambie tena ishi kwa makini. Leo kuvunjika moyo ni kwingi, kwa sababu haelezi kwamba huyo Ibilisi alipokuwa katikati ya wana wa Mungu alifanyeje, haielezewi.
Yes. Amen. Yes. Hapo. Amen.
Anasema tu alijihuzulisha. Sasa inawezekana ameenda kuwavunja moyo, au ameenda kuwakatisha tamaa, ameenda kuwafanyia vitu vibaya.
Amen. Amen. Yes.
Nisome siku moja kitabu cha Ezra.
Amen.
Ezra wakati wanaenda kuijenga mji uliobomolewa kwao, wakatokea majamaa fulani yakamwambia Ezra, e bwana, na sisi tunaomba tujenge na nyie hii jengo la Mungu, maana na sisi tunamtafuta Mungu wenu kama vile ninyi mnavyomtafuta Mungu, na sisi tunamtafuta na tunamtolea na sadaka huyo Mungu.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Amen.
Kwa na sisi tupeni nafasi ili tujenge na nyie.
Yes. Amen.
Ezra alikuwa na macho ya kiroho.
Yes.
Ezra alivyowacheki akajua hawa jamaa sio watu salama.
Amen. Yes. Yes.
Akamwambia sisi bwana hatujengi na nyie, sisi tunajenga wenyewe, hatuwataki nyie.
Amen. Yes. Amen.
Ezra, unakataje msaada?
Hapo.
Unakataje watu kuwajengea kanisa?
Hapo.
Akasema sisi tunajenga wenyewe.
Yes. Amina.
Biblia inasema walivyokataliwa, baadaye hao jamaa wakaenda kuwatafuta watu wa nchi wengine.
Yes. Amen.
Wakaenda, Biblia inasema wakaenda kuizoofisha mikono ya wale wajenzi, wakawaajiri watu ili wawasumbue wakati wanajenga.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Mimi napata mawazo kwamba kuna jambo wataka walifanye wakati wa ujenzi, wakati mnajenga, wakati unafanya vitu, sometimes kuna mtu anaweza kaja, nataka tuwe pamoja hapa, lakini ana ajenda, ila akija haionekani hiyo ajenda.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Tunaweza kuigundua kwamba alivyowakatalia ajenda yao inaweza kuonekana kwamba kumbe haya majamaa yalikuwa na jambo baya.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Sasa kama mnamjengea Mungu wetu, mbona mnatusumbua?
Hapo, hapo. Hapo, hapo.
Unaanza kujifunza jambo. Haleluya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana sasa
Yes.
maisha ya watu ambao hawaishi kwa makini ni rahisi kuingia kwenye matatizo.
Yes. Kabisa.
Kwa nini wanaingia kwenye matatizo?
Amen.
Kuna watu wanakuja wanataka kuunga biashara pamoja, ndio chanzo cha kufilisika.
Yes. Amen. Kabisa.
Kuna watu wanakuja ili muwe wanandoa, ndio chanzo cha kuangamia.
Yes. Yes.
Kwa nini? Unahitaji kuishi kwa makini kulingana na wakati tulio nao.
Amina. Yes.
Unajua sasa hivi hata kuoa na kuolewa si tu unaolewa.
Amen.
Na ndio maana mimi nawashauri wanangu mlioko hapa ambao hamjaolewa, usiokote kaka yoyote,
Yes. Eh.
Muhakikishe ni mtu wa imani.
Amina.
Na ujue kwamba huyu anamcha Mungu kweli. Kwa sababu kuna wakaka wengine wanaingia kanisani.
Yes.
Wamemwona binti.
Amen.
Anaingia na kwa ni pretender. Anakuja anakaa mwezi mmoja anachumbia.
Yes.
Na kijana mwanangu ulioko hapa akikaa miezi mitatu tu anakuchumbia, njoo nipe taarifa.
Yes.
Usikubalie kwanza. Miezi mitatu tu nakupenda, nataka nikuoe. Miezi mitatu tu hata hajaiva kwenye neno, hajaelewa neno la Mungu vizuri, anakuambia lazima ufungue macho.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Sasa wewe mwenye shauku shauku na kielele cha kuoa na kuolewa,
Yes. Eh. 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 Eh.
unaweza ukashangaa huko mahali ambapo unatamani siku zirudi nyuma ili ujipange tena.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyakati tunazoziishi usalama wake ni mdogo sana.
Yes.
Hebu sema mdogo sana.
Mdogo sana.
Ni mdogo, sio mdogo sana sana.
Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu kuna watu ambao waliungana na watu fulani wakarudi nyuma kiimani.
Yes. Amina.
Kwa nini? Wana wa Mungu ni dhahiri, wana wa Ibilisi ni dhahiri, lakini wote wanacheza huo mchezo duniani.
Yes. Amen. Yes.
Na shetani kazi yake ni kutoa kwenye tenga kurudisha duniani.
Amen. Yes. Amina.
Sisi tunatoa duniani tuweka kwenye tenga.
Amen. Yes.
Kwa hiyo huo mchezo unachezeka.
Amina.
Sasa shetani akapata mbinu, ni pambe hii dunia.
Yes.
Hawa jamaa wako ndani ya Kristo.
Amen.
Wakiwa ndani ya Kristo wanaweza kuona.
Yes.
Sisi wakiwa ndani hatuwezi kuwataki, lakini tufanye utaratibu wao watoke waje kwetu.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Wakija kwetu tutawashambulia.
Amen. Amina.
Naomba maji nikuonyeshe kitu.
Yes. Yes. Yes.
Umeona haya maji? Mkristo aliye ndani ya Kristo yuko kama haya maji.
Yes. Amen.
Ili uyanywe mpaka ufungue huku juu.
Kabisa.
Hata kama una kiu inakuua, hauwezi kunywa mahali popote.
Amen. Uwezi.
Kwa Mkristo aliyemwamini Kristo yuko kama maji haya, yuko.
Yes. Amen.
Yesu asema hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Yes. Amen.
Tunakuwa ndani kama hivi.
Yes.
Lakini tukiwa ndani kama hapa, wewe uko nje lakini unaona humu.
Amen. Yeah. Kabisa.
Na hata kilichoko humu ndani kilikuwa na uwezo wa kuona nje.
Amen. Yes.
Nje ni wapi? Ni duniani.
Amen.
Sasa dunia imepambwa, imezungushwa walembo, mahensam, kestolaga, bia fulani, si nini, si nini, imezungushwa.
Amen. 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 Yes. Amina.
Sasa wewe ukiwa huku unaviona, halafu wale wanaovitumia ni wana wa Ibilisi, wanakulingishia.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Unamkuta amevaa kivogi na anapiga bia, unasema ah, si mbona yule anavogi afu hana Yesu wala nini na anapiga bia, mimi wokovu wa nini?
Yes. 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 Amen.
Umepotea, imepambwa tu.
Yes.
Sema amen, amen.
Amen.
Wenye hiyo kazi ya kuipamba ni wana wa Ibilisi,
Yes. Amen. Kabisa.
wale ambao wanawavutia wanaume kwa kuvaa t-shirt.
Yes.
Umeelewa eh?
Amen.
Unaelewa eh?
Yes.
Hii imeharibika sana.
Yes.
Halafu ulimwengu unakuwa kea kuliko hapo nyuma.
Amen.
Mimi nasema afadhali jana kuliko leo.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Yes.
Unaposogea mbele, ubaya unaongezeka.
Amen. Yes.
Kwa nini? Na shetani anapata mbinu nyingi zaidi ya kuwateka wana wa Mungu kuwapeleka ulimwenguni.
Yes. Amen. Yes.
Ni afadhali ufe kama Lazaro kuliko ufe na vitu halafu uende jehanamu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Eh. Makofi ya kwa vigelegele sasa.
Hii haipigiwagi makofi injili kama hii.
Yes.
Wanataka nenda Ulaya, safiri, panda kwenye jeti.
Hey. Yes. Yes.
Hakuna jeti. Yaani wewe lazima ukae ndani ya Kristo.
Yes. Aya. Hey. Yes.
Okay. Kama wana wa Mungu wamejihuzulisha na wa Ibilisi wamejihuzulisha, vipi wewe hapo ulipo?
Amen. Hapo. Eh.
Nakuuliza, hapo ulipo wewe vipi?
Hapo. Eh.
Hapo ulipo vipi?
Yes.
Na ndio maana sasa hata injili ili inoge, kuna injili zake.
Amen. Yes. Amen.
Ili kanisa liwe na vibe, kuna namna yake.
Yes. Amen.
Ukiongea vitu vya mantiki, watu wanapoa, wanataka kulembwa.
Hapo, hapo.
Ndio maana hata leo ukimkemea mlokole anahama kanisa.
Yes. Yes. Eh, eh, eh.
Mkemee kwa nguvu, acha dhambi, acha uovu wako, mrudie Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Anasema hawana upendo, nenda kwa amani ya Bwana.
Hawanipendi. Yes.
Kanisa lile halina upendo kabisa, kisa amekemewa aache dhambi.
Yes. Amen.
Na sisi wachungaji tushaelewa sasa hivi.
Amen.
Ili tuwakamate, tunawapiga soft injili.
Yes. Eh, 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 eh.
Ambayo hiyo mimi nakwambia ukweli, kama Wakristo wasipokuwa makini, jehanamu hii hapa.
Yes. Amen.
Halafu mbaya zaidi nikasema, ujue kati ya watu ambao wana hatari mbaya, hasa wanaoitwa wachungaji, wanaosema mbele za watu, kwa sababu wale ndio watakiwa kuwaelekeza watu njia, kwamba njia ni hii hapa.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Sasa kuna namna ambayo tukiwaelekeza watu, na mtumishi kiongozi anaaminika, anaaminika.
Yes.
Na ndio maana mimi ninakushauri mwanangu uliyeko hapa, hata mimi ukinichunguza ukiona siko sawa, tafuta kanisa liko sawa.
Amen. Yes. Amen. Kabisa kabisa. Yes.
Lakini cha pili, ukienda mahali popote umehama au umeenda kusali mahali popote, usiweke moyo wako 100%.
Amen.
Oh, haleluya, nimefika kwa mtumishi wa Bwana nimefika.
Yes.
Oh, nimefika. Unaweka moyo wako, viatu vyako, nywele zako, yaani ndio maana mnashikwa nyota.
Yes. Amen. Yes. Na hapo makofi hakuna.
Unachunguza kwanza, hii njia nitafika ama sitafika.
Yes. Yes. Amen.
Ukweli ni kwamba fedha tutafute kama tunaishi milele, ila kuna mahali tunaenda, na dunia hii ibilisi yuko hapa.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo sometime ukiona mtu anakufanyia mabaya, sema shida yenu mkifanyiwa mabaya na watu, mnafikiri wote ni watu.
Yes. Amen. Amina.
Kuna waliokuja na assignment maalum, kazi yao ni kuhakikisha kwamba kuwadhoofisha waliomwamini Kristo.
Yes. Amina. Yes.
Yaani ndio maana Yesu aliongea ukweli. Yaani kati ya injili iliyonyooka ni ya Yesu.
Yes. Amen.
Akasema duniani mnayo ziki. Halafu ameongea miaka 2000 iliyopita.
Yes.
Hapo hakuna teknolojia.
Amen.
Saa hizi ameongea miaka 2000 iliyopita, hamna teknolojia.
Amen. Yes.
Hakuna ubongo bandia.
Amen.
Saa hizi anasema mnayo ziki.
Yes.
Halafu sehemu nyingine akasema mtu akitaka kunifuata ahesabu gharama.
Yes. Achikane. Yes.
Leo tunawaambia watu njoni mtapata majumba na magari, njoni.
Yes.
Yesu amewaeleza kama unataka kunifuata hesabu gharama.
Amen. Amen. Yes.
Na ndio maana waliomfuata Yesu wote walikufa vifo na hawajasaliti Injili.
Amen. Yes.
Niliweza mitume walivyokufa wote, hakuna mtume aliyekufa.
Amina.
Ni Yohana peke yake aliyekufa kifo cha kawaida, lakini wote walikufa kimatukio.
Yes. Yes. Amen.
Jaribu kuwaza, mbona hawajasaliti chama? Yesu akasema mtu akitaka kunifuata ahesabu gharama, halafu ajitwike msalaba wake anifuate kila siku.
Yes. Amen. Yes.
Maanake hakutaka kuwalemba, kwa sababu ukimlemba mtu kuna namna unamueleza, halafu yasipotokea ana give up.
Amen. Yes. Amen. Kabisa. Kabisa.
Tuko sawa eh?
Amen.
Yesu sasa akasema jamani, mtu akitaka kunifuata mimi ahesabu gharama.
Yes. Amen.
Na sehemu nyingine akasema mtu kama hamchukii mke, hamchukii mume, hachukii watoto, hachukii mali zake, asema hanifai.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Maana yake nini? Ili moyo wako usishikamanishwe na kitu ambacho kitafanya usimfuate Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Injili yake imenyoka Yesu namna hii.
Kabisa.
Na ndio maana anasema njia iendayo uzimani imesonga, ni nyembamba, waionao ni wachache.
Amen. Kabisa.
Kadhalika ukweli na uongo, iwo uzi ni mdogo sana.
Amen. Yes.
Kujua huyu ni muongo ni ishu.
Amen.
Ni ishu sana. Kwa sababu vyenyewe anasema wana mfano wa utauwa,
Amen. Yes. Amina.
wana mfano wa mwanakondoo. Akasema alivyoonekana, alionekana kama mwanakondoo, ila alivyoanza kuongea akanena kama joka.
Yes. Amen. Yes.
Wakasema ha, kumbe sio mtumishi.
Amina.
Lakini alivyokuja, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Yes, yes.
Praise the Lord, man of God.
Yes.
Akiongea mpaka sema bonge la servant. Ngoja ukae vizuri. Ukae vizuri uone atakachokifanya utafanya hivi ni yeye au sio yeye.
Yes. Amen. Hapo.
Ndio huyo huyo. Mnamkumbuka Seti mwanangu yule jamaa aliyekujaga hapa ananitafuta mchungaji.
Yes.
Anamtafuta mchungaji.
Yes.
Kaja kama mtumishi.
Yes.
Na mwanangu Juli hapa kaja kama mtumishi.
Kapiga na yes.
Wana wa ibilisi wapo. Ananitafuta kwenye simu, mchungaji anasumbua sana.
Yes. Amen.
Bahati mbaya Mungu kanificha.
Yes.
Akutana hawa jamaa hapa.
Amina.
Akaeleza changamoto, wanangu wana huruma kama za baba yao.
Yes. Yes.
Wakasema jamani, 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 walikuwa kwa kikundi, jamani, tuchangeni angalau 1000 moja angalau tumsaidie Masihi wa Bwana.
Yes.
Kumbe sio Masihi wala nini.
Yes. Yes.
Ibilisi anataka achukue fedha akapige bia. Ibilisi anataka kuchukua fedha akanywe bia.
Alichemka.
Yes.
Sasa wenyewe akawa na akili ya rohoni, akasema okay, shida yako ni chakula tutakununulia unga.
Amen. Yes.
Hiyo alimpatia.
Amen.
Tutakununulia unga.
Yes, nataka.
Na uendi na mguu maana huna hela. Pikipiki hii hapa, panda twende.
Yes.
Aliwazungusha usiku kucha. Usiku wote saa 10 ilikuwa saa ngapi?
Yes.
Mpaka saa 4 usiku.
Yes.
Mara oh, nimepotea nyumba, sio ilikuwa wapi hapa? Mara sio iko wapi huku?
Yes.
Mpaka saa 4 usiku.
Yes.
Sasa ni mtumishi yule.
Ah.
Ni mwana wa Ibilisi.
Yes.
Wewe ulikuja mpaka hapa kwa Msagasa kanisani hapa.
Amen. Yes.
Umetoka huko janga. Unapoteje njia?
Hapo.
Hasa kama mtu kama huyo sasa. Mmekuwa na moyo.
Yes.
Siku moja nimemuelewa mzee Aza.
Amen.
Alikuja jamaa mmoja pale kanisani, tumekaa nje, tumemaliza ibada.
Yes.
Amekuja jamaa mmoja hivi. Kama mzee, kama anatembea kama na safula.
Yes.
Anatembea anasema, mzee shikamoni.
Yes.
Askofu akaitika marahaba.
Yes.
Shikamoo mzee. Yeye mimi mwenyewe najiona ni mdogo.
Yes.
Mtumishi shikamoo.
Yes.
Akasema wewe.
Yes.
Unanisalimia nini?
Yes.
Baadaye akasema jamani mimi nina changamoto. Akaeleza mlima wa changamoto. Sasa akamwambia, geuka, ondoka.
Yes.
Nikasema mzee ni katili huyu.
Yes.
Kabisa. Akamwambia geuka, ondoka.
Yes.
Sasa kumbe ashapigwa. Ukishapigwa kina kukaa sawa.
Yes.
Ukipigwa unaona wa ibilisi. Ukiona mwana wa ibilisi akikupiga ndio network inanyooka.
Yes.
Wana wa ibilisi wapo wanangu.
Amen.
Nakumbuka jamaa mmoja alikuja nyumbani akaniambia, sio nyumbani, natokea Kibaha.
Yes.
Niko na pikipiki.
Amen.
Akanieleza matatizo kibao.
Yes.
Nikampakia kwenye pikipiki yangu.
Yes.
Na kwenye neno ndizi mambo anayonieleza. Yaani wewe mwenyewe unaingia mkenge.
Yes.
Yaani unaingia hivi. Akaeleza.
Yes.
Nikasema jamani mtumishi wa Mungu anapata shida. Anaongea Kisukuma kama huko Mwadui.
Yes.
Nikambeba nikaenda naye kazini, nikashinda naye kazini, ananiambia nina njaa sijala na siku ya tatu.
Yes.
Kanieleza mambo ali na hapindishi, amenyosha. Yaani iko lula hivi.
Yes.
Nikasema huyu ni kweli. Na ujanja wangu wote amenitapeli. Mwana wa ibilisi.
Yes.
Nikamchukua nikaenda naye nyumbani kwangu. Siku hiyo mke wangu alikuwa amesafiri.
Yes.
Bahati nzuri alipoingia chumba cha huku nikashtuka. Nikafunga milango ya nje.
Yes.
Nikachukua funguo.
Yes.
Lakini kama roho yangu inasema Nikabeba na panga.
Yes.
Nikaenda kulala na panga, akasema maana ni msukumo, unajua sukuma tena.
Yes.
Limeshima, akasema huyu anaweza kanipiga ngeta ngeta usiku humo.
Yes.
Nikaisha.
Yes.
Nikaingia kulala na panga na funguo ninazo.
Amen.
Nimefunga mlango wa nje. Nikasema nikisikia nagonga mlango wangu nikitoka namaliza kazi.
Yes.
Watasema leo mlokole ameua mtu, potelea mbali.
Amina. Yes.
Tukalala mpaka asubuhi.
Yes.
Tulipoamka asubuhi, mstaarabu yule, malaika huyo.
Amen. Yes.
Anaongea vizuri msukumo huyo, anaongea na lafuzi ya Kisukuma.
Yes. Amen.
Nikaenda kazini tena.
Yes.
Hivyo nikarudi naye tena. Nikaenda naye baadaye akasema bana mimi kwenda kwetu kule ni 40,000.
Yes.
Sisi baba yetu amekufa.
Yes.
Na mimi nina wadogo zangu wa kike wawili.
Amen.
Na tumeachiwa urithi, tulikuwa na magari mawili, tulikuwa na Prado na gari nyingine moja ndogo.
Yes.
Baba yetu mdogo ametudhulumu, ametuibia lile gari.
Yes. Amen.
Sasa mimi nikaona kwa sababu anashirikina sana, nikatoroka nje Dar es Salaam mfanye kazi, angalau ili nichukue dada zangu niwalete huku.
Yes. Yes. Amen.
Maana maisha tunayoyaishi baada ya baba kufa na mama, maana si ni yatima.
Yes.
Sasa kwa hiyo mimi nataka nirudi angalau nikaangalie ikiwezekana au nikachukua ile gari yetu moja.
Yes. Hapo.
Nikamwambia bwana, kwa hiyo nataka kwenda lini? Mimi nikipata tu nauli. Sasa zile huruma.
Yes.
Nikatoa 50,000. Nenda. Akaondoka zake.
Yes.
Siku ya kwanza, ya pili yake.
Yes.
Saa 7 anapiga simu. Siku ya pili yake.
Amen.
I say brother. Naambia niko Singida.
Yes.
Narudi ila gari ilikuwa na mafuta yameisha.
Yes.
Sasa hapa niko Singida na gari imezima mafuta, sielewi kwamba nafanyeje.
Amen. Yes.
Maana nimefanikiwa, nimebeba wale dada zangu wawili, nimefanikiwa kuondoka na hii Prado.
Yes. Amen.
Kwa hiyo yani kama ikiwezekana nisaidie hata 40,000 angalau niweke mafuta nisogee sogee.
Yes. Amen.
Roho yangu ikaniambia umeisha.
Amina. Yes.
Nikamwambia bwana sina hela saa hizi kabisa. Roho yangu imeshtuka tu.
Amen.
Sina hela saa hizi.
Yes.
Basi saa 12 jioni. Inaenda saa 1:00.
Yes.
Akanipigia simu, bwana amepata msamaria mwema.
Yes.
Nimekuja saa hizi niko Mlandizi.
Singida.
Nikasema leo nimepata Prado ya kulia bata mjini.
Yes.
Kumbe naongea na mwana wa ibilisi.
Amen.
Sasa blaza, hii gari itabidi ije kulala kwako nyumbani maana sasa pa kuiweka hapa. Nikasema aya.
Yes.
Sasa ndio kula bata mjini Prado.
Yes.
Nikamwambia mimi niko site ile ile tunafanya kazi.
Yes. Amina.
Akasema hapa niko maeneo si zahanati hapa zahanati. Nikasema sawa, mimi niko tu, utanikuta.
Yes. Amina.
Pale pale tumefanya kazi, njoo.
Yes. Yes. Na Prado.
Hey, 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 hey.
Yes. Eh.
Mwana wa ibilisi, shetani mzima mzima.
Yes. Yes.
Sasa mimi nasubiri kwa hamu, naangalia barabarani Prado itokee.
Prado.
Ije na msukuma kwamba sasa kuja mara kuja Prado anaiweka hapa. Mimi sasa nafanya tu hivi ondoka.
Yes. Eh.
Kumbe naongea na ibilisi.
Yes.
Saa 1 kimya.
Amen.
Sasa mbaya zaidi hana simu.
Eh. Yes.
Ana namba yangu.
Amen.
Hana simu ya kunipigia. Anachukua line simu kwamba naomba anapiga, akimaliza hauwezi kutafuta wewe.
Amen. Yes.
Simu yeye hana.
Amen.
Ameibiwa vyote, kila kitu ameibiwa. Sasa mimi sio nimfunganye, nikamuuliza hata dada zako hawana simu?
Yes.
Hawana.
Yes.
Sasa nasubiri saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 nikalala kwa amani.
Amen.
Ngajua hapa Prado hakuna.
Eh, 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 eh.
Siku ya tatu yake hana simu.
Yes.
Napita barabarani. Namkuta anamsomesha jamaa wa bajaji.
Amen.
Amemuinamia. Unakumbuka?
Yes.
Huyu bwana ndio amenipigia simu.
Yes.
Asema bwana huyu jamaa huyu hapa. Mimi natokea.
Yes.
Huyu kanipigia simu. Kufika anamsomesha jamaa wa bajaji, amefaa kumuinamia.
Yes.
Anampiga saundi. Jamaa wa bajaji akizunguka, jamaa anazunguka.
Yes.
Anapiga saundi, akizenda huko anateza bajaji anazunguka. Anamsomesha, ngani anambia, I say vipi? Alifika, salama salama. Akamwambia ngoja nakuja.
Yes.
Pale sio kwamba nimeamua tu kutokumshika. Nimeamua tu ili akimbie. Nikamwambia ngoja nakuja. Nimeenda hivi nimezunguka mlima, narudi hivi hapo hapo kwa hapo.
Yes. Yes.
Hayupo mpaka kesho.
Yes. Haya. Eh.
Wana wa ibilisi. Amen, amen.
Amen.
Hebu sema wana wa ibilisi.
One.
Tuko nao tu humu.
Amen.
Wamevaa maumbo bandia.
Yes.
Ukimwona kama rafiki, kama kaka, kama ndugu.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia ukweli.
Yes.
Hata katikati ya familia kuna wana wa ibilisi.
Amen. Yes.
Kwenye familia, kwenye ukoo kuna watoto ni wa ibilisi.
Amina.
Sasa unasema, yaani huyu kaka anataka kafara kaka kabisa huyu. Yaani kaka kabisa anataka kafara huyu. Mwenzako mwili ni kaka, ila roho ni ibilisi.
Yes. Amina.
Ndio maana kwani mtu ni nini?
Yes.
Mtu ni roho.
Amina.
Kama mtu ni roho, sasa roho iliyoko ndani ya ibilisi, ndio maana inaitwa mwana wa ibilisi.
Yes. Amen. Yes.
Tuko nao hapa.
Amina. Eh.
Sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima uishi kwa makini. Ngoja nikusomee ile andiko la mwisho hapa.
Amina. Yes.
Soma kitabu cha Luka.
Yes.
Ndio maana lazima ujikaange mwenyewe. Hapa Petro wa kwanza, Petro wa pili. Nataka tumalize hapa Petro wa pili. Petro ya pili sura ya 3. Soma Petro wa pili sura ya 3.
Mstari.
Wa kwanza mpaka nitakapokuambia ishia.
Yes.
Anasemaje?
Waraka wa pili wa Petro sura 3 maandiko yanasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili ninaowaandikia.
Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi,
Naamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha
kwa kuwakumbusha mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani za manabii watakatifu,
yaliyonenwa zamani za manabii watakatifu.
na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho
katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao
watakuja watu wenye dhihaka,
watu wenye kudhihaki,
watu wenye kudhihaki,
wafuatao tamaa zao wenyewe,
wanaofuata tamaa zao wenyewe.
na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Iko wapi nyie mnaosema walokole Yesu atakuja? Iko wapi?
Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Walipolala. Ngoja nieleweshe.
Yes.
Hapo wale wanaozihaki wanasema hivi, nyie mnasema kuja kwa Bwana tangu baba zetu walivyokufa, walivyolala, vitu vimekaa hali hiyo hiyo, hakuna kilichobadilika.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Tuendelee kula maisha.
Amen.
Ni nyie mnaojifunga funga.
Yes.
Endelea.
Yes. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa Zilikuwako mbingu tangu zamani.
Zilikuweko
mbingu tangu zamani. Na nchi pia.
Na nchi pia
imefanyizwa kutoka katika maji. Na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule.
Kwa hiyo dunia ya wakati ule
iligharikishwa na maji.
Iligharikishwa na maji.
Ikaangamia.
Na iligharikishwa sababu ya wao majamaa waendelea.
Yes. Lakini mbingu za sasa, na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
lakini mbingu za sasa Mbingu za sasa Na nchi yake imewekwa akiba kwa ajili ya moto.
Amen. Yes. Kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Kwao
wanadamu wasiomcha Mungu.
Kwa wanadamu Na kuna watu ambao hata leo tukihubiri Injili, hata uhubiri asubuhi, mchana, jioni, huko tu hapo, hawezi kubali kutoa maisha kwa Yesu.
wasiomcha Mungu. Yes. Amen. Yes.
Soma Timotheo, andiko la mwisho kabisa.
Yes.
Soma Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9 mwisho.
Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili,
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Anasemaje?
Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Kutakuwako na nyakati Za hatari.
za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Wenye kujipenda
wenyewe. Wenye kupenda fedha,
wanaopenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasioheshimu hata wazazi wao,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi,
wasio na shukrani, wasio safi,
wasiowapenda wakwao,
wasiopenda watu wa nyumbani kwao.
Wasio Yes.
Ngoja, okay. Wasiopenda watu wa nyumbani kwao. Yaani ndio ile ambayo unafanyiwa baya na mtu wa nyumbani.
Yes.
Mtu ambaye anaamua kufanyia mauzauza.
Yes.
Watu wa nini? Wasiopenda wa kwao.
Yes.
Wanatokea wakati gani?
Wakati huu.
Wakati wa mwisho.
Yes.
Kwa hiyo sasa wewe kama muamini, ukifanyiwa ujinga na mke, ukifanyiwa ujinga na mume, na watoto, ukiona kuna vitu haviendi sawa, watu hawakuheshimu.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo sio ya kushangaa.
Yes.
Maana lazima uelewe kwamba unaishi kwenye nyakati gani. Anasema kuna watu ambao hawata, hebu endelea kusoma maandiko hapo.
Yes. Wasiotaka kufanya suluhu,
Hawataki kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali mno, wasiopenda mema, wasaliti, mayuda, makaidi, wenye kujivuna,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Endelea.
Wenye mfano wa utauwa,
Wana mfano kama wa Kristo,
lakini wakikana nguvu zake.
Wakikana nguvu zake.
Hao nao ujiepushe nao.
Hao nao Mwambie mwenzako ujiepushe nao. Mwambie ujiepushe nao.
Ujiepushe nao.
Injili ya leo wanangu hainogi kwa sababu haina vibe.
Yes.
Lakini siku za mwisho hizi, kwa haya mambo ukiona unafanyiwa, ujue kwamba ni ya kawaida.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Sasa hivi.
Yes.
Usalitiana ni kawaida.
Amen. Amina.
Sasa hivi.
Yes.
Kawaida kabisa.
Amen.
Kwa sababu hizi ni nyakati ambazo zimeongelewa na kuna unabii ambao hautatenguka.
Yes. Amen.
Kwa mujibu wa Biblia lazima yatokee.
Yes.
Kwamba usaliti utatokea. Sasa hata kwamba tunakataa usaliti, tunakataa usaliti.
Yes.
Usaliti utakuwepo.
Amina.
Ila wewe ujue namna ya kuscape usaliti huo.
Yes. Amen.
Hata ukiomba wale wasingiziaji tunawakataa.
Yes.
Sio tu kwamba watakuwa kanisani au kwenye jamii zenu, kila eneo wapo.
Amen.
Hata makanisani wapo.
Amina.
Hata nyumbani unapoishi wapo.
Yes. Amen.
Kwenye biashara wapo.
Amen.
Sasa mbaya ni kwamba Wakristo kwa kutokuelewa hichi wanapambana kimwili.
Yes. Amen.
Wanaopambana nao ni nusu watu, nusu mashetani.
Yes. Amen.
Ndio lile andiko.
Amina.
Anasema kitabu cha Habakuki kwamba nimeona watu wabaya wamewazunguka wenye haki.
Yes. Amen. Yes.
Alafu akasema nimeona wabaya wakimeza wenye haki.
Yes.
Kwa nini? Kanisa, hebu sema kanisa.
Kanisa.
Niwaeleze tu kweli wanangu, lazima muamke muombe. Lazima muamke muombe uzao wenu. Lazima muamke muombe ndoa zenu.
Yes.
Hiyo tabia ya kupaka mafuta, halafu mnakimbia zenu kwamba ndio mnatembea na nguvu ya Mungu.
Amen.
Uharibifu unaingia zaidi.
Yes.
Unajua sisi hapa kwa mfano, wape mfano, umeona watoto walioko hapa?
Amen.
Ukitoa watu wasema hawa watoto hao.
Yes.
Hawa watoto wanakuwa. Kama saizi kwenye umri hapo kuna mauzauza haya.
Yes.
Unafikiri hawa wakiwa kama umri kama wa kwangu?
Hapo.
Kama anasema watu wasiotii wazazi wao.
Yes.
Unajua hata sasa hivi kuna watu ni wakaidi.
Kabisa.
Kuna watu wengine hata sasa hivi tu mko tu hapa. Lakini mama yako na baba yako hajui amekula shilingi 10 yako lini. Na umekausha tu hapa.
Amen.
Oh, Somali ni mbaya sana.
Yes.
Usinipige, lakini mpo.
Amen.
Kuna watu wamekaa mioyo mizito.
Yes.
Nyakati hizi nasema hivi, watu wasiosaidia hata wakwao, wasiopenda wakwao.
Amina. Yes.
Hawataki suluhu. Hivi vitu viko vinaendelea. Kwa nyakati hizi ukiishi lazima uishi kwa makini.
Amina.
Bila hivyo kuna mambo yakikutokea unaweza kusema hata wokovu tunavyoelekea mbele.
Yes.
Sio mwepesi kama juzi.
Amina.
Narudia tena, wokovu tunavyosogea mbele sio mwepesi kama juzi.
Yeah. Amen.
Kama mnaona sasa hivi wokovu sasa hivi ni kama lita moja ya maziwa imetiwa lita nyingine ya maji, imechakachuliwa vibaya mno.
Yes. Amen. Yes.
Wokovu sio ule piwa wenyewe.
Amina.
Ujanja ni mwingi, ubabeshaji mwingi.
Yes. Amen.
Siku nikasema okay, wengine wanasema sio dhambi, lakini mimi nikasema hivi, sidhani kwamba ni sawa.
Yes. Amen.
Unakuta wadada wamevaa nguo zimebana nchui visuruali, hafu ndio na praise.
Hapo.
Hapa senyewe yuko tu. Hana hata habari yani.
Yes.
Na wasichana suruali zimebana nchui, wapiga socks.
Amen.
Nimeona, sio kwamba naongea, nimeona.
Yes. Amen.
Hata hapa Mlandizi kuna siku moja ilikuja praise kutoka mjini mahali, kutoka kwenye ibada. Yaani angalia hivi sema, say.
Amen. Amen. Yes.
Na wewe mambo yalivyo mabaya.
Amen. Yes. Yes.
Inuliwe Mungu wetu. Unaangalia.
Yes.
Pastor hana noma.
Amen.
Yuko comfortable kabisa.
Yes.
Tuko sawa?
Yes.
Hana hata shida. Sasa kuna siku atatupia na neat dress.
Yes.
Wasema mbona wazungu wanavaga vinani hivi?
Hapo. Hapo. Hapo.
Kwa sababu shetani anaondoa shock ndani ya mioyo ya watu.
Yes.
Tunaposogea mbele, simuona sasa hivi hatushtukagi sana watu wakivaa suruali.
Amen. Amina.
Kwani tunashtukaga sana?
Hapana.
Mtu akiwa amepiga nchui, hata t-shirt sasa hivi hatushtuki.
Kawaida.
Sasa kawaida tu.
Yes.
Kuna amevaa t-shirt yake kwa ukimwangalia kawaida.
Yes.
Kwa tunaposogea ile haja kwa maki inaisha.
Amen. Yes. Amen.
Sawa eh?
Yes.
Inavyoisha ndio Ibilisi anazidi kuongezeka sasa.
Amen.
Anazidi kuongezeka sasa.
Amen.
Anazidi kuongezeka sasa.
Amen.
Itafika hatua sasa sisi tunaficha wapi watoto?
Yes. Yes.
Kako saizi kanajua yote.
Amen. Yes.
Mnaniona nachoongea?
Amen.
Halafu nyie mnajifanya mnapiga usingizi mpaka utovu unakuja mpaka huku.
Hapo.
Vitoto viko hivi, unajua yote.
Yes.
Haukakemei.
Yes.
Nimemshangaa mwanangu Devi. Ako Devi yako nako kajua.
Amen.
Kanajua kuondoa password ya simu yangu. Aka Devi nako kajua. Mimi ndio nimeshangaa sana.
Yes.
Ilikuwa nikichukua simu kanakuja kanaangalia Devi.
Amen. Yes.
Ukiweka kameondoa. Kaenda kwenye game. Unakuta kanacheza game. Devi. Kana miaka miwili mitatu kasoro. Kanacheza game.
Yes.
Wakati huo ukiwa wewe na miaka 10. Zuzu, bonge la zuzu.
Kabisa kabisa.
Zuzu.
Yes.
Yaani mtu ana miaka 10 lakini zuzu. Halielewi.
Amen.
Saa hizi miaka 3 kasoro unachezea game.
Yes. Hapo.
Unatoa password. Hapo ndipo nilipoogopa.
Yes.
Nikasema hii dunia imeisha.
Imeisha hii.
Amen.
Amen.
Kuna mambo ambayo kama hatuombi,
Yes. Amen.
sijui tunaficha wapi.
Yes.
Lakini nieleze ukweli.
Amen.
Isaya anasema, Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu.
Amen. Yes. Amen.
Hawatanyamaza usiku wala mchana.
Amen.
Ni watu watakaolia, watakaoomboleza, ambao watoto wao wataona hiyo dunia ila haitawavuta.
Yes. Amen. Yes.
Mnanielewa nachoongea?
Amina.
Watoto wao wataiona dunia ila haitawavuta. Kwa nini? Watakuwa wamezingirwa na utiisho wa kiungu ndani. Na nikueleze mbaya zaidi.
Yes.
Huko tunakoelekea mbele, hata wachungaji asema mna matapeli.
Amen.
Subiri kidogo.
Yes.
Kwa sababu matapeli wanatengeneza matapeli.
Yes.
Wanapata double spirit, double anointing.
Yes.
Wanapata double upako wa kitapeli.
Yes.
Sasa wewe uko na matapeli, unatania. Atatokea mtoto atapeli.
Yes.
Ana upako mara hizi
mara mbili.
Niamini mimi. Kama kanisa likipotea mwelekeo, hatuombi Mungu, hatafuti Mungu, tumekaa kilegelege, kilonyolonyo.
Yes. Amen. Amen.
Mimi nakwambia hivi, mimi nimependa sana hivi. Sasa mimi mwenyewe sikuwa wa hivi.
Yes.
Madam anaongea kwenye kikao juzi hapa.
Yes.
Ilikuwa mzee unakula fimbo za mgongo.
Amen.
Madrasa.
Yes.
Unawekwa fimbo za kueleweka madrasa. Kwenye kikao tulikuwa tunajadili hapa juzi jana.
Yes.
Tukasema hivi, kwa nini watoto hawaletwi sana?
Amen.
Mwalimu akasema wengine wazazi wanawaambia msiende.
Yes.
Ah, msiende.
Amen.
Ah, dunia iko. Dunia iko.
Itawafundisha.
Haina shida, imetulia.
Yes.
Inamsubiri, inaambia come, come. Njoo tukupe treni za huku.
Yes.
Tukueleze mambo ya huku, njoo.
Amen.
Kwa nini sisi wakati tunakuwa ni madrasa mzee.
Yes.
Na fimbo upigwe popote.
Amen.
Anapandisha shati, unakula tatu za mgongoni.
Yes.
Kesho hiyo sura utaikalili.
Amen. Yes.
Wakristo. Mbaya zaidi ni kwamba Wakristo wenyewe, hao wenye watoto wenyewe wako 50-50 kama chula.
Yes. Amen. Amen.
Hajulikani amekaa au amechuchumaa.
Yes. Amen.
Unashangaa tu amesogea. Wewe ni Mkristo. Kwa sababu wenyewe hawaeleweki.
Yes. Amina.
Tunakuwa na kizazi ambacho ni ovyo.
Yes.
Wanangu, dunia imeharibika hii.
Amina.
Lazima tuamke tumtafute Bwana.
Yes.
Lazima wamama muinuke, mshike matumbo yenu, muombee watoto wenu.
Amina. Yes.
Mungu wetu, Mungu wetu.
Yes.
Wako mashuleni hatujui waliko.
Yes.
Hey, hey. Kana kuja nikasagaji.
Yes.
Nikashoga. Kwa nini? Hii dunia imeharibika Umeona moto uliowaka Marekani?
kabisa. Yes.
Marekani ilivyoungua moto.
Amen.
Na mambo ya ushoga, ule chizi aliyetoka asema washoga wapate haki zao.
Yes.
Bora hata jamaa aliyeingia.
Amen.
Akasema hapa hakuna ushoga, hapa ni Biblia. Lakini Mungu ameiadhibu vile vile.
Yes.
Vitu Marekani imeungua moto.
Amen.
Watu wamepoteza vitu vyao.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanatendeka kwenye ile nchi.
Yes.
Ni nchi tajiri, nchi yenye uwezo.
Amen.
Lakini ndio nchi iliyokuwa ina support ushoga.
Yes.
Mungu akasema ngoja nijaribu kidogo.
Amen.
Akajaribu.
Kiberiti. Yes.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Usitake Mungu ajaribishe kwenye nyumba yako.
Yes.
Usitake Mungu ajaribishe kwenye kanisa.
Yes.
Hapa kanisani ukiona uovu ukemee.
Yes.
Hata kama sio mchungaji.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake.
Yes.
Sometimes mchungaji hajaona.
Amen.
Na maandiko yanasema ukiona mtu akienda kwenye njia ya uovu, usipomkemea, damu yake itatakwa mikononi mwako.
Yes. Amen. Mwako.
Sasa wewe usimtie moyo bana bana bana, mwambie acha dhambi.
Yes.
Akirudi duniani huyo ni mwana wa ibilisi.
Yes.
Sometimes kuna wana ibilisi tunakaa nao kanisani, wamekuja kuwashawishi wasichana wetu, wavulana wetu.
Amen. Yes. Yes.
Lakini ukimwangalia mwenyewe kama paroko fulani hivi.
Amen. Amen.
Umwambie we.
Yes. Koma. Yes. Yes.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini naongea hichi? Kwa sababu muwe macho sasa wanangu.
Yes.
Hebu sema uwe macho.
Uwe macho.
Sema tena uwe macho.
Uwe macho.
Uwe macho.
Yes.
Hii hata nyakati hata mtu akija kwambia Emiliani, mimi nataka kufanya biashara na wewe, usikubali kichwa maji.
Yes.
Hebu umsikilize kwa makini. Usikilize vizuri.
Yes.
Umwangalie vizuri.
Amen.
Ukafikiri ni sawa. Kwa sababu kuna mtu anaweza kaja akaungana na wewe.
Amen.
Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa ikabarikiwa.
Yes.
Kuna wengine wakiingia vinafilisika.
Yes.
Ambao ni watu nusu jini, nusu mtu.
Amen. Amen.
Ndio kile nilichowaambia, akishika jagi limepasuka.
Yes.
Kikombe amepasua. Hot pot limeungua.
Amen.
Blender imekata moto.
Yes.
Naambia dada, habari za saizi? Wewe ni mtu kweli kajini?
au Hapo.
Sasa kuna watu wengine kama ni vijini, ila vimefanya kama watumishi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sinapo ushuhuda ule polisi mmoja ambaye nakaa naye pale jirani.
Yes.
Kachukua kadada fulani hivi.
Amen.
Huko kakaleta kakafanya kazi.
Yes.
Kumbe nusu kajini nusu kamtu.
Amen. Amen.
Anakaa nako.
Yes.
Bahati siku moja akaniambia mchungaji naye kanisani ubinti. Alipokuja hapa kati naomba kaligala huko ndani.
Yes.
Baadaye akaacha kuja kanisani.
Amen.
Sasa yule mwanamke akamwambia bwana, mbona uende kanisani? Ah, mimi nasali tu hapo.
Amen.
Akatafuta kanisa ambalo hata galauka.
Yes.
Ambaye anaendelea.
Amen.
Sasa baadaye akamwambia, lakini mbona watoto kila saa mara magonjwa, kuna shida gani?
Yes.
Alivyokagombeza.
Amen.
Akamchoma mtoto na uji.
Amen.
Alafu kakaondoka. Yaani nusu kajini, nusu ka mtu.
Amen. Amen.
Ndio watu tunaishi nao saa hizi.
Yes.
Hata ukihitaji binti wa kazi, usichukue tu.
Amina.
Unaweza kushangaa vitoto vinaanza kurusha nyungo usiku.
Yes.
Vimepigwa training, vinakaa kwenye ungo vinaondoka.
Amen.
Kumbe mwalimu umemleta na kaa ndani.
Yes, unamlipa na mshahara.
Na mshahara unamlipa kwa train kwenye upilot.
Amen. Yes. Yes.
Yaani unalipa mshahara.
Amen.
Mwisho wa mwezi.
Yes.
Ana kazi mbili. Kufundisha kuruka.
Amen.
Na kuwaogesha.
Aya.
Naongea na Wakristo hapa.
Amen.
Naongea na Wakristo hapa.
Amen.
Nikuchekeshe leo, nikupe kadi ya mwaka. Nikueleze kwamba kulikuwa na mtoto wa mjomba wangu nilikuwa naye hapa juzi, alikuwa kwenye ibada hapa, alikuja.
Yes. Yes. Amen.
Ni mtoto wa mjomba wangu.
Yes.
Sasa
Amen.
Wanangu, mfungue macho.
Amen.
Hebu sema fungua macho.
Fungua macho.
Fungua macho.
Yes.
Mimi nimejifunza sasa, hata kama ni mama yangu na kuangalia kwanza. Ni sawa, nimekaa tumboni mwako, lakini si kama unarusha jeti.
Yes. Amen.
Hata kama ni babu ni kweli, lakini ni babu kweli au ni nusu babu nusu shetani?
Yes. Hapo.
Kwa sababu dunia inaposogea mbele,
Amen.
mbinu za kishetani zimeongezwa.
Yes.
Ndio maana leo sio mapepo tena.
Amen.
Labda nikueleweshe.
Yes.
Ukidili na mapepo umechelewa. Saa hizi ni roho, ni inaitwa mtu ndani ya mtu.
Yes.
Ni nafsi ya kichawi inakaa ndani ya mtu.
Amen.
Ukimwambia pepo hatoki. Kwa nini sio pepo?
Yes.
Ndio maana wachungaji sometimes unaweza kupiga pawa mahali, toka. We pepo toka, halitoki. Kwa nini? Sheria yake sio pepo.
Yes.
Ni roho ya kichawi.
Amen.
Iko ndani. Inaitwa mtu ndani ya mtu.
Yes.
Akwambia mimi sio pepo.
Amen.
Bibi yake. Nakumbuka dada alitoka kule mjini siku moja kaja hapa.
Yes.
Alikuwa anaongozwa na bibi yake aliyekufa siku nyingi, roho ya mzimu imeingia ndani.
Yes. Amen.
Inamuongoza kwenda sio alikuwa tuambia sio alikuwa anaenda wapi?
Yes.
Msumbiji. Yes. Msumbiji.
Yes.
Lakini ukipiga pepo, sio pepo. Shetani ameadvance.
Yes.
Kwa nini anatumia roho ya mtu? Roho ya mtu ina nguvu kuliko pepo.
Amen.
Namna nikueleweshe.
Yes.
Kwa kusema pepo toka, wapi? Sasa ni roho ya mtu.
Yes.
Wewe ni mtu.
Yes.
Na ndani ya mtu kuna roho ya mtu.
Amen.
Na hao ndio wengi.
Yes.
Ndio maana ukakuta katoto kako saizi kanakula sahani ya ubwabwa mpaka unaambia acha acha. Kumbe sio katoto, ni bibi liko ndani, bibi limetoka.
Yes.
Kanapiga plate ya ubwabwa Na juisi kanaweka glasi.
Amen. Amina.
Kana na glasi ya maji.
Yes.
Wewe unawaza kama mbona kanakula sana? Kumbe mwenzako bibi ndio anakula.
Yes. Amina.
Anapiga msosi bibi.
Yes.
Shetani ame advance.
Amina.
Sio unaofikiria. Ndio maana ukikabatisha, ukiwasha moto, kakilipuka.
Yes.
Mimi shangazi. Shangazi, sasa nini humo?
Yes.
Mimi nataka na kazi zangu humo.
Yes.
Sasa kila yule sio mtoto anayekula ni shangazi.
Amen.
Kanapiga ubwabwa mpaka usema wewe. Sasa walokole wengi hiyo knowledge wabaki, na ndio maana tunashindwa.
Yes.
Na ndio maana maeneo tunafanyia biashara zetu, kazi zetu.
Yes. Amen.
Kuna watu tunawatazama kama watu.
Amen.
Anakuja kama mteja.
Yes.
Unafikiri ni mteja.
Amen.
Unamwaga siri zako zote. Mimi nataka nifanye hivi, nataka niboreshe na hapa, niwe na hichi.
Amen.
Kumbe ni mwana wa Ibilisi anakusikiliza. Ndio. I say, nataka niboreshe biashara, unaambiwa hapa mwenzangu, unaambiwa pata noga, ndio. Kumbe ni ibilisi.
Yes.
Unamwaga, na ndio maana wasiotunza midomo yao wanaongoza kupata shoti.
Amen.
Biblia kitabu cha Mithali inasema hivi, mtu mwenye kitango tango anafunuaga mambo.
Yes.
Uko sawa? Vipi wewe unavyomwaga sela mbele za watu? Na mpango huu unaiongea mipango, kumbe unaongea naye ni nusu shetani.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Akishaelewa mipango, anapiga huyu jamaa atanipiga gepu huyu.
Yes.
Kwa akili hii atanipiga gepu.
Yes.
Sasa shetani asizuie.
Yes.
Akafunga hata mawazo, hata hiyo akili uliyokuwa nayo.
Yes.
Ndio maana kuna majitu hapa akitaka kufikiria tu anasuka na usingizi. Ameshataka kuyabadilisha.
Yes. Yes.
Anaamka saa 1.
Amen.
Ashasinzia. Akiwaza nataka kubadilisha haya maisha.
Yes.
Kichwa kinauma, anasahau, anawaza panado.
Yes.
Kwa kila siku anaahirisha mawazo.
Amen.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kila yoyote yule, kila uzao wa ibilisi uliojiunga na mimi kwenye eneo lolote, kila aliyekuja kama rafiki, kama ndugu, kama jirani, amebeba mkakati wa kuniangusha chini, sema kuanzia sasa ninajipatanisha na hizo silaha za vita na huo mwali wa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, twaeni silaha zote. Najipatanisha na hizo silaha za Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapanda juu dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza kwa jina la Yesu. Kila aliyejivalisha sura ya kondoo akaja kwangu na kusambaratisha. Sema kila aliyevaa umbo bandia, kila aliyevaa umbo bandia, aliyekuja kama rafiki, aliyekuja kama ndugu, ndani yake ni nyoka, ni mtoto wa ibilisi, ameleta laana, ameleta kifo, ameleta aibu, ameleta kuchelewa. Sema sambaratika.
Sambaratika.
Sema mahali popote nilipounganika naye kwa kujua ama kutokujua, ni mwana wa ibilisi, ila amevaa sura bandia, amevaa sura ya kondoo, lakini ni shetani. Iwe ni mtumishi, iwe ni nabii, iwe ni mtume, iwe ni baba, iwe ni mama, sambaratika.
Sambaratika.
Sema sambaratika.
Sambaratika.
Sema sambaratika.
Sambaratika.
Na hawa wana tabia, tatizo linaisha, linarudi, kwa sababu hujawatambua.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Linaondoka, baada ya miezi mitatu linarudi.
Yes. Amen. Amina.
Unapigwa pawa, unapona, unatembea, baada ya muda inajirudia tena.
Yes. Amen. Amen.
Kwa nini?
Yes.
Hujamtambua mahali alipo.
Amen.
Ulikuwa na uwezo wa kufunga nguvu zako za kujibu mapigo, sasa ukarelaksi, akarudi tena.
Yes. Amen.
Sema leo nang'oa kila shina. Sema nang'oa kila shina mahali popote, nang'oa kila shina, kila asiye mtu aliyekuja kwangu kwa umbo bandia, kwa sura bandia, sema na kusambaratisha, na kusambaratisha. Imeandikwa, twaeni silaha zote. Leo najipatanisha na hizo silaha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Juzi alikuja mtu mmoja pale nyumbani wiki iliyopita,
Yes.
amevaa kanzu yake,
Yes.
hatujuani.
Amen.
Alipokuja akaniulizia, nikatokea tukaonana.
Yes. Yes.
Tulipoonana, alichokuwa anakitaka nikamwambia mimi alikuwa anataka kuniuzia eneo.
Amen. Yes.
Nikamwambia mimi sinunui eneo saizi.
Yes.
Akasema sawa. Lakini maajabu yake,
Amen.
nilivyokuwa naondoka, yeye anaendelea kubaki pale dukani.
Yes. Yes.
Amekaa hapo dukani kwa muda,
Amen.
halafu akamwambia mke wangu,
Yes. Yes.
pima sukari nusu, akapimiwa.
Yes. Yes. Yes.
Pima sukari robo, akapimiwa.
Yes.
Akaviunganisha.
Amen.
Akamwambia baadaye,
Malipo.
mpaka kesho. Nikauliza ulimpaje?
Yes.
Sasa mimi nikamwambia si baadaye. Unamjua, si hata anakoishi. Kuna pepo anaweza kaja kwa sura ya mtu.
Yes.
Kuna aina moja ningekufundisha muda hautoshi, aina ya chuma ulete moja, ambayo hiyo asiye na Kristo anategeshewa yeye, na yeye mwenyewe anapeleka hela, yeye mwenyewe anampa mtu na hawezi kukumbuka.
Amen. Yes. Amen.
Yeye mwenyewe kama ni mfanyabiashara, huyo mtu anakuja, akija aliyefanya jambo lake, unatoa kwenye draw unampa, ila ukumbuki.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ningekufundisha siku moja na hiyo tekniki anayoifanya. Huu ulimwengu umeenda mbali.
Yes. Amen.
Sema katika jina la Yesu, kile waliojiunga na mimi kwenye eneo lolote wanaosababisha Nichelewe, wanaosababisha nisifanikiwe, yoyote yule, akiwa rafiki, akiwa ndugu, akiwa jamaa, akiwa kazini kwangu.
Chelewe, wanaosababisha sifanikiwe, yote yule,
Ikiwa ni kazini kwangu, kuna aliyekaa kwa sura ya wema, lakini amepanga mipango ya kunitia shimoni, ni mwana wa Ibilisi. Nami nasimama kwenye nafasi ya wana wa Mungu, ninakusambaratisha na kusambaratisha na kusambaratisha na kusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote yule aliyekuja na sura bandia, umbo bandia, ili anicheleweshe, sema na kusambaratisha na kusambaratisha. Ninaharibu hayo maumbo bandia, hizo sura bandia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema na ile kalenda mnayotumia kuja kwangu ili kunizofisha, na ichoma moto na iteketeza hiyo kalenda yenu mnayoitumia ili kunichelewesha, na iwashia moto. Moto, sema moto, sema fire, sema fire, Sema kazini kwangu.
Fire! Fire! Kazini kwangu.
Sasa hivi nitakachokitaja utasema fire. Mimi nitataja yale maeneo yote, wewe unawasha, unapeleka moto. Kila aliyekuja kazini, aliyekuja kama ndugu, mwenye mpango wa kishetani, Mwenye mpango wa mauti, Roho za mauti, Roho za usingizi, Roho za kucheleweshwa, Roho za vilio, Kuharibikiwa, Kuchelewa, Na haribu, Sema fire, Sema fire.
Fire! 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 Fire!
Kila roho za kucheleweshwa, Za kudhoofishwa, Za usingizi, Aliyekuja kama rafiki, Amebeba assignment ya kunichelewesha, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Sema fire.
Fire! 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 Fire!
Sema e Bwana Mungu, nifumbue macho, macho ya kiroho, ili niwatambue wale wanaokuja kushindana na mimi kwa siri. Siku moja wakati Elisha amekaa ndani, mwanamke mmoja akatumwa na mume wake kwenda kwake kuuliza habari za mtoto wao. Lakini mume wake akamwambia, ukienda ujibadilishe, uvae nguo na ujifunikize nguo, na ukifika ili asikutambue kwamba wewe ni mke wangu, maana mimi na yeye hatuko sawa. Sasa nabii wa Mungu ana macho ya kuona. Wakati yule mama anafika mlangoni, wakati anaanza kubisha kwenye mlango, nabii akasema, karibu mke wa Yeroboamu. Mafumbo yakafichuka, akajua amejulikana. Sema Baba nipe macho.
Baba nipe macho.
Sema Baba nipe macho.
Baba nipe macho.
Niwe mlinzi, juu ya mnara, Nikae kwenye mnara, Nipe macho ya kuona, masikio ya kusikia, nguvu za kushinda vita.
Niwe mlinzi juu ya mnara. Nikae kwenye mnara. Nipe macho ya kuona, masikio ya kusikia, Nguvu za kushinda vita.
Leo napanda kwenye mnara, mahali pa mlinzi, mahali pa mlinzi. Nasimama mahali pa juu kuiombea familia yangu, kuombea watoto wangu, kuombea nyumba yangu, kuombea ndoa yangu, kuombea masomo ya wanangu. Leo nasimama kwenye huo mnara katika jina la Yesu. Baba nipe macho ili niwatambue wale waliokuja kama marafiki, kama ndugu, ila wana mpango wa kunizoofisha katika jina la Yesu. Kila zawadi niliyoletewa iliyokuwa na mpango, kila zawadi iliyoletwa iliyokuwa na assignment ya kuniangusha chini, sema sambaratika, sema ninaharibu zawadi yoyote niliyoletewa, gauni lolote, sketi yoyote, viatu vyovyote, nguo yoyote iliyoletwa ikiwa na mkakati wa kuniangamiza, sema sambaratika.
Sambaratika.
Sema kila zawadi iliyoletwa na asiye mtu. Nilikupa ushuhuda siku moja, Bishop Gwajima alikuwa ametoa ushuhuda wake wakati ameenda kumwombea mzee mmoja ambaye ameparalyze. Wakati anaomba, yule mzee amekaa miaka mingi hainuki. Sasa anasema kipindi kile alikuwa anatumia taa zile za kuchochea, za mafuta ya taa.
Yes.
Sasa ile taa ameletewa kama zawadi, amepepewa. Sasa wakati akiwasha, matatizo yanazidi kuwa makubwa. Sasa anasema wakati namuombea, nikaangalia nikiwasha maombi, ile taa inataka kuzima, nikiacha inawaka.
Yes. Amen. Yes.
Asema neno la maarifa likanijia.
Amen.
Nikaenda kuizima ile taa.
Yes.
Nilivyoizima na kumwombea ule mzee, akainuka.
Yes.
Tulivyoharibu ile taa, akapona moja kwa moja.
Amen. Yes.
Kuna vitu vikiletwa ni zawadi, ila vimeletwa na mtu asiye mtu.
Yes.
Kama ule dada ambaye nilimfanyia kumfanyia deliverance, aliyepewa wigi.
Amen.
Na kwa taarifa yenu wa mama nyie mnaochangia mawigi na nguo, acha huo ujinga kuanzia leo.
Yes. Amen.
Kama nguo yako ni hiyo hiyo, fua usiku, kausha na pasi, vaa hiyo hiyo.
Yes. Yes. Amen.
Dada mmoja alipewa wigi, kumbe apewa na mtu asiye mtu.
Yes.
Nilifanyia deliverance kule kule Mtambani.
Yes.
Ndoa yake imeharibika.
Yes.
Na ana mavidonda kwenye miguu. Dada mwenyewe ni beautiful, mrembo.
Yes.
Ila miguu imeharibiwa na mamidonda, ni balaa.
Amen.
Chanzo Alipewa wigi.
Wigi. Yes.
Kuna vitu unaweza ukapewa na mtu asiye mtu, ikawa nyumbani.
Yes.
Wewe unapigana na adui aliye ndani. Hebu sema adui aliye ndani. Hapa naongea na mtu. Unapigana na adui aliyeko ndani. Unasema nasambatisha, nabomoa, navunja. Adui yuko kwenye kabati. Na haribu, adui yuko sebleni.
Yes.
Kuna kitu kiko hapo kimekuja, kina assignment maalum.
Yes.
Kimeletwa na watu wasio watu.
Yes.
Kiwe antena ya kutoa taarifa kwenye hiyo area.
Yes.
Sema katika jina la Yesu. Siku moja Mama Tina, ni Mama Tina wewe umeniambia Mtu aliyekuja akachinja kuku nyumbani kwako. Mchana ji usiku. Akamchinja kuku hapo nyumbani. Hebu jaribu kufikiri. Mtu akuja kuchinja nyumbani, yani wewe mtu aje nyumbani kwako achinje kuku nyumbani kwako. Anamaanisha nini? Na ndio maana unakuta sasa kuna vitu vingi havyo, na hata mji wako unatakiwa kuwekwa wakfu. Sema mume wako mjuaji. Na umueleze.
Yes.
Kuna vitu, kuna eneo huwezi endelea.
Amen.
Kabisa.
Yes.
Kwa nini? Kuna watu wasio watu.
Amen.
Wameweka mikakati yao hapo.
Yes.
Sema katika jina la Yesu. Na hii ndio inafanya watu tuombe. Leo tuko na siku ya 11 ya mfungo. Siku ya 11 tuko kwenye mfungo wa siku 21.
Yes.
Na kuagiza mwanangu, acha utani na maombi.
Yes.
Acha kupenda chakula. Waliopenda chakula hakijawapeleka mahali popote.
Yes.
Dunia imeharibika hii.
Amen.
Ili upate mpenyo, mpaka umlaze ibilisi chini.
Yes. Amina.
Ili upate mpenyo kwenye ndoa, mpaka umweke ibilisi chini.
Yes. Amen.
Ukikanyaga kisawasawa.
Yes.
Juzi nikasema kwenye mkesha, mpaka apigwe elewe. Ukipiga ukishambulia, mashambulizi yakizidi makubwa, hasara ikiingia kuzimu, wakiweka mitego inafyatuka, tunguli zinapasuka, chupa zinapasuka, maboksi waliokuweka yanapasuka.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Wanasema mwachie.
Amen.
Wakikuachia umeng'aa.
Yes.
Nashangaa juzi wakati kwenye mkesha hapa, roho ya maarifa ikanijia ikasema uko na watu ambao hapa wako nje, lakini sio kweli, hawako nje, wako ndani ya box. Kwa hiyo wanapigana wakiwa hawaoni njia.
Yes.
Yaani ni watu ambao hawana vision, hawana maono.
Amen. Amen.
Maana yake wao wanatembea lakini huwa hawana maono ya mbali.
Yes.
Yaani anazunguka, yuko ndani ya box.
Amen.
Yuko ndani ya box. Atamani kufanikiwa lakini haoni njia, hajui njia ya kufanya.
Amen. Yes.
Atamani kuwa tajiri ila haoni njia.
Amen.
Yuko ndani ya box.
Yes.
Kwa sababu mtu akikosa maono yuko kwenye box.
Yes.
Kwa sababu maono ni kuona.
Amen.
Ni kuona unataka kwenda.
Yes.
Kama huna maono, wewe uko kwenye chupa.
Yes. Amina.
Sema pasuka, pasuka,
Pasuka, pasuka, pasuka.
Sema
Pasuka, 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 pasuka.
Hiyo fujo ikienda kwenye ulimwengu wa kiroho, kama mahali ufikira zako, maamuzi yako yako kwenye kichungu cha kichawi, ukisema pasuka, kwa sababu maana yake upate ufahamu.
Yes.
Hapo umeomba katika maarifa.
Amen.
Hapo adui akiwa hapa, ukipiga risasi kule, pale haondoki.
Yes. Yes. Amen.
Na ndio inafanya mlikuwa nasema kwamba mimi hapa sijaponywa hapa. Ni kwa sababu risasi ilikopigwa, Sio adui alikokaa.
Yes. Amen.
Ndio maana unaweza ukaja kanisani hapa una tatizo usipone, mwezi wa kwanza usipone, wa pili usipone, wa tatu usipone, wa nne usipone.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukasema Mungu hayupo. Mungu yupo.
Yes.
Isipokuwa wakati risasi zinapigwa hazijapigwa alipo, zinapigwa upande mwingine.
Amen. Amen.
Kwa kadri unavyokaa kuna siku shabaha itaelekea pale pale.
Yes. Yes. Yes.
Ndio pale unapoanza kuona asiyezaniwa akalipuka.
Amina. Yes.
Kwa nini amelipuka? Kwa sababu hiyo siku ni siku ambayo eneo ambalo adui ameliweka mateka limepigwa.
Yes. Amina.
Huwezi kupiga pale, yeye huko akakimbia.
Yes. Amen.
Lazima upige sawa sawa na alipo.
Amina.
Unashangaa, leo hata huyu amelipuka. Ndio. Kwa nini siku yake imefika?
Yes.
Mahali alipokaa amekaa miaka mingi pameguswa.
Amen. Yes.
Sema kila boksi lipasuke. Sema kila chupa ipasuke. Sema mvungu wa kichawi uniachie. Boksi la kichawi liniachie. Sema achia, achia, achia.
Chia, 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 chia.
Sema achia.
Yes.
Sema nasambaratisha kila boksi la kichawi. Mahali fikra zangu, mahali maono yangu, mahali ndoto zangu, mahali mipango yangu imefungiwa. Sema leo napasua kila wasio watu waliofungia fikra zangu, maono yangu, iwe ni kwenye chupa, iwe kwenye kabati, iwe kwenye shimo. Sema pasuka.
Pasuka. Pasuka.
Sema leo ninaondoka na vitu vyangu. Sema naondoka na kibali changu, naondoka na uzao wangu, naondoka na nyumba yangu. Ninaondoka leo kwenye shimo la mateso, ninaondoka leo kwenye shimo la kuharibikiwa. Naondoka na ndugu zangu, naondoka na watoto wangu, ninaondoka na mali yangu, naondoka na afya yangu, naondoka na hatima yangu, naondoka na nyota, naondoka na familia yangu. Sema naondoka, naondoka, naondoka.
Naondoka, naondoka.
Sema naondoka.
Naondoka.
Sema walinzi wa njiani na wasambaratisha, walinzi wa njiani, walinzi wa njiani wanaonilinda ili nisiondoke. Sema sambaratika.
Sambaratika.
Kwa sababu Farao akamwambia Musa, mnaenda akina nani?
Yes. Yes.
Akasema sisi na watoto wetu. Akasema a, nyie nendeni ila watoto wacheni hapo.
Yes. Amen.
Baadaye akamwambia au kama mnaenda nyie nendeni ila mifugo ibaki hapa.
Yes.
Ndio kile nilichosema, kuna Wakristo ambao wamekuja kwa Kristo wameacha watoto. Wamekuja kwa Kristo wameacha mali, mifugo inawakilisha mali. Yuko na pambio ila mali imebaki.
Amen.
Sema nakataa leo. Sema nakataa. Sema naondoka mimi na nyumba yangu. Naondoka mimi na kibali changu, na biashara yangu, na uzao wangu, na ajira yangu, na kazi yangu. Leo naondoka kwenye hilo shimo, kwenye hilo boksi, kila mahali ambapo wamenipa moyo wa kukataa imani, wamenipa moyo wa kujidharau, wamenipa moyo wa kujikatia tamaa. Sema nakataa. Sema nakataa. Kuanzia leo ninaharibu kila mipango, kila maboksi, kila masanduku, kila uvungu, kila dari. Sema vunjika.
Vunjika.
Sema Baba, napanda ustawi, napanda kibali, napanda mafanikio. Mimi ni mtu wa kufanikiwa. Mimi ni mtu wa kuwa juu. Sitakuwa chini. Sitainamishwa na kitu chochote. Nimeumbwa kufanikiwa. Nimeumbwa kustawi. Kila silaha ya maneno, ya matendo iliyopangwa, silaha ya siri haitanishinda mimi, kwa kuwa sio mimi ninayeishi, ila Kristo yuko hai ndani yangu, na uhai nilio nao ninao katika mwana wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Yes. Yes. Yes.
Kama kuna mtu hapo ni mgonjwa, kama uko hapa ni una ugonjwa ambao umehakikishwa na daktari na imeshindikana, njoo.
Yes. Yes. Yes.
Unatakiwa upone hapa na ijulikane kama uko hapa.
Yes. Yes.
Kama uko una ugonjwa ambao unasumbua, sogea hapa kama upo.
Yes. Yes.